Wanangu, jiandaeni mkanywe uji.
Uji? Wewe. Hapa uji sile hatunywi hapa sisi. Tushachoka bei za uji. Kila siku uji uji tu hapa.
Mnataka mnywe nini? Mnataka mnywe nini?
Mimi nataka ubwabwa.
Yaani bora ulivyosema wewe, tungesema sisi tungeonekana watu wazima ovyo hapa.
Eh.
Sasa mama uji kila siku uji. Kweli jamani, angalieni bwana mambo mengine. Uji wewe jana, uji juzi, uji. Shachoka bwana, mimi sitaki uji.
Yeye mnanichekesha sana nyi wanangu. Sehemu zingine uji wanaotafuta. Nyinyi mkitafuteni riziki ya uji mnakataa. Jana ningewaonyesheni maji asubuhi mngesema nini? Alafu kingine kauli unaniambia mimi au hata baba nitaenda kumwambia hivyo hivyo.
Ndio hivyo bwana.
Jamani mnanichosha. Mwanangu wa mali hata wewe.
Vipi hapo?
Wanao uji hawataki, wanataka chai na maandazi.
Eh?
Eh.
Baba. Baba, hapa sisi leo uji hatunywi, tushachoka.
Mnataka nini?
Ubwabwa.
Sasa baba fikiria, juzi tumekunywa uji. Jana leo tena tunywa uji kweli baba? Ah, jamani angalieni.
Mzee, sisi maisha yetu hayawezi.
Hebu nisikilizeni. Kwa hiyo nyinyi uji mnauona kwamba hauwafai. Uji mbaya, hamshibi. Eh? Aha. Hebu simameni. Eh? Simameni. Mama yuko wapi?
Mama hapo ndani.
Sasa nisikilizeni. Hili nalolizungumza hapa sio ombi, ni amri. Kuanzia leo hii na kuanzia sasa tutatengeneza mitaji midogo midogo na nyinyi mtafute riski.
We. Haya. Kulikoni hapa nalisikia zogo watu. Hey. Asubuhi yote hii. Anakula kazi. Kulikoni?
Bora bibi ulivyokuja.
Kuna nini?
Eh? Ah, mama ni kwamba hawa wanataka ubwabwa. Mke wangu kajitolea kupika viuji ndani huko, katia na vichumvi chumvi vyake, eti wanagoma kwenda kupata riziki. Why? Between
Sasa wewe bibi wewe fikiria, wewe kila siku sina kunywa uji, juzi nimekunywa uji, jana nimekunywa uji na leo tena tunywa uji. Mimi sitaki bwana. Mimi bora tu hadi nikae hivi lakini uji mimi si.
Yaani kweli bibi, yaani hapa tu hivi kipata shida. Yaani shida tu.
Sasa mimi hapa maamuzi ambayo nataka kuyachukua, hawa hapa iandaliwe mitaji midogo midogo, kama atachemshwa maandazi, keki, sijui kachori, karanga, sabuni zifungwe kama vipi wakatembeze huko. Mama nisikilize kwa makini. Unajua wahenga wanasema ukililea donda nzi atakudonoa. Hawa sasa wamekuwa kama madonda. Ukimwona kama bwana mkubwa hapo hivi, wewe mwangalie hiyo sura hiyo. Unaona kabisa hapo ngozi inachuma kunde sasa hivi na karibia karibia hiyo. Hivi mimi kila siku niendelee kumlisha huyu? Kwa hiyo maamuzi niliyoyachukua sasa hivi, hawa inabidi wachangie chakula. Na tonge watachangia shilingi 100. Tonge hili mtu mwenye kutoa 100 atakula tonge moja. Akitoa 200 anakula mawili, anaweka mfukoni.
Wewe nisikilize kwanza.
Nakusikiliza.
Una akili timamu?
Eh?
Hivi leo wao uwaambie waende kufanya biashara. Sawa. Msingi wanaopata wapi? Unaotoa wewe? Au umeshawapa huo msingi?
Eti mke wangu.
Abe mume wangu.
Msingi anatoa nani?
Inapo mume wangu ulichoongea ni sahihi. Inapo wote watu wazima, kasoro mwanangu wa Maila tu waende wakafanye vibarua wapate hela wafanye misingi yao.
Nishajua. Kwa sababu wewe una uchungu wa watoto hao. Sio wako. Wangekuwa wako mdomo usingeleta tananana au tantalita. Sawa eh? Kwa sababu hawa waende mmewapa msingi.
Sio hivyo mama.
Sasa mimi sikatai wakafanye kazi au wakatafute, sawa, wapeni msingi.
Mimi
Kumbe nani? Hao wana kazi.
Ah, sawa. Sasa sikiliza mama. Hilo ulilolisema hapa mimi nalipitisha. Unajua wahenga wanasema hivi, ukililea donda nzi atalidonoa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa ni madonda. Nikialealea sana nzi kila kata atakuwa ananing'onga ng'onga. Sasa mimi nitatoa msingi. Mke wangu atakuwa mjasiriamali, wao watatembeza. Anachokipata mtu huko, sawa, atakuja kutoa 200 hapa. 200, 500. Tonge tano nyinyi mnashiba au mwezi kushiba. Kwa hiyo mtajua ukitoa buku unakula tonge 10. Kwa sababu kwenye buku kuna 100 100 10, si ndio? Tonge moja shilingi 100. Nimemaliza.
Unijui eh? Ushanisahau. Sasa nakwambia kama wanaondoka wajukuu zangu na mimi naondoka. Siwezi nikakaa. Huo uji wanapikiwa wao tu na mimi ninywe uji. We vipi? Nimekuzaa, nimekulea. Sasa hivi kuna utamaduni wa uji. Hata chai ya mchaichai na miogo ipo. Si lazima mpaka maandazi. Sasa nakwambia hivi, mtanitambua. Nakuja humo ndani.
Familia inapagawisha fulu vituko mbwembwe visa kula kwenyewe wanakula kwa done usipochangia we kwanza poli
Mamdogo.
tonge moja unalinunua kwa
Mamdogo.
Abe. Oh, Maila.
Shikamoo.
Ba, jambo.
Sijambo.
Za kwenu?
Mzuri.
Vipi vipi, mbona uko hapa?
Nauza maandazi.
Hujaenda shule kwani leo?
Ndio, leo sijaenda.
Kwa sababu gani?
Sinazungusha biashara.
Alafu shule unaenda saa ngapi mwanangu? Sasa hivi
Naenda mchana.
Vipi lakini nyumbani hawajambo?
Hawajambo.
Mama, baba wote wazima? Subiri nichukue hela.
Haya.
Hela hii hapa.
Asante.
Haya, wasalimie nyumbani.
Haya.
Kinachofanya shemeji yangu sasa sahihi.
Kula kwenyewe wanakula kwa donei, usipochangia we kwanza poli. Tonge moja unalinunua kwa buku, hiyo familia inachosha.
Hey, samani kidogo eh. Hey, wewe. Samani kidogo kwa usumbufu. Mtoto mzuri kama wewe, kama malaika, mrembo eh?
Shikamoo.
Ah, hiyo shikamoo nataka kuninyima nini? Mtoto mzuri kama wewe, unaniambia shikamoo. Eh? Mtoto kipotable. Mtoto unaita. Unataka kuninyima nini? Hmm? Unaitwa nani?
Naitwa Tiana, sijui naitwa babu nani.
Oh, Tiana. Jina zuri kweli. Mimi naitwa Mzee wa Kibunda au Babu Kibunda. Na miela pilikichi taa mzima ananijua. Ukiwa na mimi utafurahi, utaenjoy. Sawa mrembo? Shida zako za kwangu. Sawa, mimi nitakusaidia wewe kuwa na amani. Mimi na shida moja tu. Nimekuelewa.
Shida na mimi?
Ndio.
Mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Mimi mama kanikataza.
Kwa nini utaenda kumwambia mama? Hmm? Shakuwa mtu mzima. Sawa. Kuwa na amani, relax.
Mimi naogopa.
Ah, unaogopa nini bana? Kwani mimi nakula watu? Kwani mimi nang'ata watu? Eti mimi simba? Mtoto. Mimi simba. Cheki mtoto mzuri. Mtoto kipotable. Soft. Sasa unasikia? Hebu shika kwanza hiyo. Hebu niambie na picha nini?
Tembo.
Geuza.
Ofisi za posta.
Sasa ukiingia humo ndani ni kama upo Kariakoo. Ukiingia na ukitoka utakuwa na miela pilikichi. Utakuwa na miela mingi. Twende tukafurahi. Twende tukafurahi, twende tukalala. Kuwa na amani, twende tukafurahi, twende tukaenjoy mtoto. Twende tukafurahi. Kuwa na amani. Nzuri kama wewe unatakiwa unachangamka, usiwe na wasiwasi wala hofu. Twende kwa Mzee Kibunda. Oa, asiyechanga na hali mimi nishachanga.
Akachangite asiyechangiasi akachangite asiyechangiasi akachangite akachangite
Kulikoni?
Maana nilikopubuka natoka mbio mbio huko Kukimbilia nyumbani, maana nina ubuyu pambe.
Kulikoni?
Naomba utoke hapa nje kwanza.
Kuna nini mwanangu?
Mama, ulivyonituma kule kwa shoga yako kule nikakuchukulia hela zako za michezo. Nimefika hapo mtaa kati hapo kwa mzee wala muita mzee Kibunda, sijui unamjua.
Mzee Kibunda?
Eh, hapo kati hapo nyumba yake na vyumba vya nje.
Wapi? Ah, pale kati pale.
Ehe, pale pale.
Eh, niambie mwanangu.
Sasa nimefika pale. Akaniita, we binti, njoo hapa. Mimi tena nikajifanya mstaarabu sana. Mimi? Eh, wewe ndio, njoo hapa. Nikaenda pale. Ujambo, sijambo, shikamoo, nikampigia magoti.
Hey. Wewe kupiga magoti.
Eh, kama unavyonijua nikiwaga kwenye kazi zangu yani.
Hey.
Basi akanambia eti yo, mimi mwenzako nimekuelewa. Kaambia mimi mama ananikataza. Akanambia nini? Kwanza akaanza kaniuliza, wewe unaitwa nani? Kaambia mimi naitwa Kitiana. Sijui wewe babu unaitwa nani? Mimi naitwa Mzee Mabunda.
Makubwa. Eh, kilichoendelea?
Ah, Mzee Mabunda. Kwanza cha kwanza akanipiga 11 kwanza.
Wacha.
Akanambia muangalie hapo mbele kuna nini?
Ndio.
Kaambia kuna tembo. Kanambia geuza nyuma. Nikamwambia huku nyuma kuna ofisi za posta. Ah, sasa umeona humu ndani ndio zimejaa ko.
Kwa hiyo kilichoendelea?
He? Unaweza kilichoendelea tena na wewe mama? Si akanisi nikaingia naye ndani. Kuingia ndani sasa. Nimetoka kanipa 20,000.
20,000?
Eh.
Kwa kuonyesha vibunda hivyo vyote, sijui mzee Mabunda, sijui vibunda. Akuonyesha hizo hela zote afu akupe 20,000?
Eh, mama, mambo mazuri hayataki haraka. Tunaanza mdogo mdogo. Leo kanipa 20,000, siku nyingine atanipa nyingi. Kwa lazima siku moja papo akupe mihela hiyo?
Hapana mwana. Yaani wewe yule ilitakiwa umchune 50,000, laki. Siku zinazoendelea ndio unapata hiyo mihela mingi, sijui 200,000, 300,000 ndio unapata siku zinazoendelea. Sasa wewe leo umeingia ndani eti 20,000. Kwa kukuonyesha kote magorofa, sijui vigorofa vya posta, sijui Kariakoo. 20,000 tu.
Sasa mama, unataka nipe hapo je kanionea huruma tu kunipa 20,000. Siku ya kwanza tu kukupa 20,000 wewe uoni kanionea huruma.
Kakuonea huruma?
Kanionea huruma.
Haya. Kama ndio hivyo, haina shida. Tumepata wapi kwa kula. Haya mwanangu. Kama ndio hivyo, lakini ndio uwe unajitahidi kupiga simu, kumpigia sauti unaiminyao. Sijui nini mimi mwenzio leo. Hivyo tena.
Hilo mbona halina hata shida.
Yaani haya majuba haya yana stili mengi. Mwanangu wewe, leo hii umevaa juba ukaenda kumpigia magoti mtu, kaingia katika line.
Ndio maana mtaani hawanijui sababu ya kijuba.
Umeona?
Eh, sindi ndani.
Oh, hey, oh, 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 oh. Kuna hiyo familia ina watoto sita. Hiyo familia inapagawisha fulu vituko.
Marahaba mwanangu, jambo?
Jambo.
Ah, lete mwanangu saidie. Umemaliza mama?
Ndiyo, nimemaliza, namshukuru Mungu.
Eh, kweli Mungu pamoja na sisi.
Lakini mama, nimekutana nani na mama mdogo. Nilipokutana naye nikamwamkia, nikaja nikamwambia hivi nauza maandazi, nikampa lodeli akachukua maandazi. Alivyochukua hapo maandazi akaniambia hivi, wazazi wako hawajambo? Nikamwambia ndio hawajambo. Akasema shule nenda saa ngapi? Nikamwambia nenda mchana. Akasema basi sawa. Akaja akanipa ibuku akasema 500 tutanunua unga, tutasonga ugali, tutakula.
Kwanza mwanangu, bora ulivyorudi ulete hela tuchangie kwenye kula. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na lingine mwanangu, mamako mdogo anakupenda. Hapendi uwe mtoto wa mtaani, sio anaelewa? Alafu mwanangu, kwenye maisha kuna kusoma na kutafuta. Sio anaelewa mwanangu?
Familia ina manume hiyo na